Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Lukamba na mkewe Cecily, Sesi bana, mkewe Sesi bana. Lakini bana kupitia peji ya Mange Kimambi bana amepata za kudukuliwa, amepata screenshot za message za Lukamba na mke wake bana. Ona screenshot za Lukamba akilalamika kuhusu Sesi. Hivi mmekuwa mkifuatilia ugomvi unaoendelea toka jana kati ya Lukamba na Nay na Sesi Mange Kimambi? Unaona tumezinyaka skrini za ndani, screenshot za ndani kabisa. Unaona screenshot ya kwanza ya message inasema kwamba mimi nakusogezea tu, mimi siogopi kukusogezea mdau wangu wa karibu na kusogezea bana screenshot ya message ya kwanza ikisema Lukamba akilalamika bana kuwa kakuta meseji mzungu anamwambia Sesi atampa milioni 4 amfile, na Sesi ndo alikuwa anafunga safari kwenda kufika kabla Lukamba hajakuta meseji safarini. Ona Lukamba anavyolalamika, kaumia ila hajui la kufanya. Kaumia lakini hajui la kufanya bana. Mke wake alikuwa ameaidiwa. Unaona meseji kwa mke wako bana, unaona meseji kwa mke wako ameaidiwa shilingi Tanzania shilingi milioni 4 ili akapigwe nyuma afilwe bana. Unaona bana, akatoe msambo wa nyuma. Lakini screenshot ya pili Lukamba alikuwa analalamika, bado analalamika, kwani milioni 4 ni pesa za kufilwa kweli? Milioni 4 ni pesa za kufilwa kweli? Nacheka kama ni mazuri bana. Mange Kimambi bana anasema anacheka kama ni mazuri. Lakini screenshot ya tatu Lukamba alilalamika kwa Nay ambaye ni rafiki yake bana wa Sesi kuhusu Sesi mchafu, dada wa kazi ndo anamfulia mpaka kodi. Ndo hapo Lukamba anamwambia Nay kuwa Sesi akaamka kupika na anamsifia Shu kuwa alikuwa mke. Sesi aliamka kupika na akaanza kumsifia Sesi kuwa alikuwa ni mke. Lakini screenshot ya nne bana, Lukamba anamwambia Nay asimwalike Shu kwenye birthday sababu kamwaga ugali. Ni hivi, wakati Sesi yuko Dubai anauza mkundu kwa wazungu, huku nyuma Lukamba akamwita Shu nyumbani kwake Sesi, na wakatiana wi Shu alikaa hapo wiki nzima. Sasa baada ya Shu akamtumia Sesi picha na video akiwa ndani kwake akijiachia Sesi kidogo afe huko Dubai. Sesi kidogo afe Dubai bana. Lukamba alimuita Shu bana, akaja akapiga mambo ya kwiche kwiche, unaona. Alafu nini, Sesi baada ya muda akamtumia video mke wa Lukamba bana, unaambiwa kidogo afe huko Dubai bana. Screenshot ya tano inasema ya kwamba bado dada wa kazi waandishi baba dada wa kazi wa ndani kufua chupi za Lukamba bana, dada wa kazi wa ndani kufua chupi za Lukamba bana. Mpenzi msikilizaji, hizo ndo zilikuwa chats kati ya nanili alizozikuta kwenye page yake bana. Unaona mpenzi msikilizaji, naomba nikusogezee komenti za watu wanazungumza nini, wanasema nini kuhusiana na hilo swala, kuhusu swala hilo bana la Lukamba na mke wake bana, ameomba milioni 4 apigwe kwiche kwiche na mzungu bana. Wadau waliendelea kushusha komenti zao hapa bana. Huyu hapa alisema leta mambo dada, alafu pia tunakuhusu Mariam na Ibra please. Unaona haya wa kujiita kaka wa taifa kuja hapa, maana dada wa taifa Mange Kimambi kashatuletea uondo. Wa kujiita kaka wa taifa bana, kuja hapa, maana dada wa taifa ameshatuletea uondo, kaka wa taifa njoo huku. Mange kaanza tena kukutafuta. Kaka wa taifa njoo huku, Mange tena kaanza kukutafuta. Si ngoja tukamwite mwenyewe Lukamba, na kama umemblock sie tuta screenshot then tunamtumia. Kama umemblock sisi tuna screenshot tunamtumia kaka wa taifa. Tena ngoma inaanza kati, ngoma mbona bado mbichi. Haya hapa haifungi kabisa. Mange Kimambi inaonyesha weusi tu, unaona.
Mange umeanza kumchokoza, Mange ameanza kumchokoza bana, Mange ameanza kumchokoza bana, kaka wa taifa Lukamba, twende kazi. Lukamba twende kazi. Dada, hivi unataka amani ya Lukamba kweli? Dada, hivi unataka amani ya Lukamba kweli? Mange Kimambi, sisi wa Voda tunafanyeje jamani? Unaona? Iweke please, nitawalipa wote please. Da Mange kwa huyu, kwa huduma ya, unaona, kwa huduma hii Mange unatufurahisha, lazima tulipe tena. Wambea, wambea bana, unaona wambea bana, wana mambo, unaona Mange Kimambi, mbona nimechelewa jamani, nikupe namba yangu unanipigia kabisa, naingia. Mbona nimechelewa jamani? Yani atoe namba kwa Mange ili akipata issue kama hizi ampigie. Huna jipya wewe, huna jipya wewe, nimefanyika kwa, unaona. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba eti nimelipa, unaona, eti amelipwa milioni 4 ili akafanywe kwichi kwichi nyuma na mzungu alafu ni mke wa mtu. Amelipwa milioni 4 akafanywe kwichi kwichi na mzungu alafu ni mke wa mtu bana. Naona malipo kwanza. Unaona mambo ni yapendayo jamani, mambo ni yapendayo jamani, nyie raha naona yani. Panya Magawa huyu, Panya Magawa bana anasema mambo yapendayo jamani. Naona huyu hapa bana, watu walishusha kama jamani, mbona jamani, mbona Lukamba yupo kimya au Mange umemblock? Hajui kinachoendelea huku, ndo maana. Naona huyu hapa mwingine alisema screenshot ili nimtumie aone mambo yanayoendelea huku. Sisi tuko kwenye ulimwengu ambao app ya dada wa taifa, tuko kwenye ulimwengu wa app ya dada wa taifa, yani yuko kwenye ulimwengu wa app, ni ulimwengu sasa huyu, yani dada anapenda umbea kweli mpaka anaita ni ulimwengu kwenye app hiyo bana. Hatimaye kijukuu cha mtu kimepata advance, hatimaye kijukuu cha mtu kimepata advance. Du, hatari jamani, hapo mke hana da. Du, hatari jamani, hapo mke hana mke. Umeanza we Mange wewe. Kwa hiyo ndo kumlipa tena, We Mange we, kwa hiyo ndo kulipa tena. Unaona Mange, mbona unaona huyu hapa mwingine alisema tuna huyu hapa alizungumza tupe vitu tupunguze stress za maisha, tupe vitu tupunguze stress za maisha. Dada wa taifa hujatuambia tarehe 11 kuna nini jamani? Wasafi app yangu imefeli. Naona kumekucha sasa. Tuliishi sana, tulimisi sana haya mambo dada Mange, tulimisi sana haya mambo dada Mange. Nimelipia leo lakini naona huyu hapa, sisi tuko nje ya nchi tutalipaje? Naona huyu hapa sasa mimi naona huyu hapa tunapata shida sana, tunapata shida sana sisi mastaa kama tukifanya tu kwichi kwichi ngoma iko Mange Kimambi da. Hey, jamani, haya naona jamani, dada wa taifa, mimi mbona imebidi nilipe upya, nilipe tena, nilipe tena, nilipe tena, nilipe tena kwa sababu ya utamu, imebidi alipe tena, alipe tena, alipe tena, alipe tena kwa sababu ya haya mambo. Unakera, unakera sana dada Mange kwa kuchonganisha watu na jamani, mbona Jamani, mbona kaka wa taifa yupo kimya au anamwandalia bomba kuja kunyamaza miezi mitatu tena? Mbona kaka wa taifa yuko kimya au anaandaa bomba kuja kunyamaza miezi mitatu? Jamani, jamani, huyu dada Mange, watu tuna enjoy kwenye app yako hii. Ona sasa, ona haya mambo, mambo ya screenshot tena, mambo ya milioni 4 tena, mambo ya mke tena, mambo ya kufua chupi za Lukamba tena, mambo ya mfanyakazi tena, mambo ya shuu tena. Da, ama kweli ni shingapi tulipe tena? Ongeza bei. Watu wapenzi msikilizaji, watu walikuwa na vibe sana.
Vibe kama.